Kutoka Kinondoni Moscow, mtaa wa soka, kutoka Mafoto Media tunakuja kuzungumza na wanamichezo walioko maeneo haya hapa. Na mtaa wa soka ukifika mtaani kwako, jua we mwanamichezo ndio una fursa ya kuzungumza habari zote za kimichezo. Na leo mtaa wa soka tuko hapa Kinondoni Moscow. Jina langu mimi ni Dickson George na karibu sana mtaa wa Kinondoni Moscow, mtaa wa soka, tunakuletea taarifa za kimichezo kutoka mtaani.
Nani mshindi? Simba na Ngiri.
Anaangalia. Mtazamaji wa Mafoto Media, kama nilivyokuambia, tuko hapa Kinondoni Moscow na niko tayari na wanamichezo hapa kuzungumza zile taarifa za kimichezo. Na leo tutakuwa na mjadala mfupi. Mjadala huu utakuwa kwa nini wachezaji wa ndani hawaonyeshi kiwango kizuri zaidi ya wachezaji wa nje. Tunaona ligi ya Tanzania NBC Premier League ilivyotamatika 2022 2023, wachezaji wengi wa nje ndio wameonyesha performance nzuri kuliko wachezaji wa ndani. Je, kwa nini wachezaji wa ndani wanashindwa kuonyesha kiwango kizuri kuliko wachezaji wa nje? Huu ni mjadala ambao tutaujadili hapa Kinondoni Moscow. Ndugu zangu hapa wako tayari kuanza kujadili mjadala huu. Kaka, mambo vipi?
Safi, habari yako?
Habari yangu ni njema. Vipi shughuli za kujitafutia riziki zimeendaje kwa siku ya leo?
Imepita vyema, tunamshukuru Mungu mpaka hapa tulipofikia.
Ndio. Nadhani mjadala umeusikia ambao tunaenda kuzungumzia kwa siku ya leo, lakini ningependa kwanza ujitambulishe jina lako.
Kwa jina naitwa Pastor Joseph.
Huu ni mtaa wa soka, na mtaa wa soka ukishafika mtaani kwako, jua wewe ndo unakuwa mchambuzi wa mtaa wa soka. Karibu sana mchambuzi wetu wa mtaa wa soka.
Asante sana.
Moja kwa moja tuanze kuijadili mada yetu kama jinsi ambavyo umenisikia.
Ndio, nakusikia.
Kwa nini wachezaji wa ndani hawaonyeshi kiwango kizuri kuliko wachezaji wa nje?
Yako sababu ziko nyingi. Yaani tuwe wawazi tu. Yaani kifupi hatuwezi kufikia kukompea na wenzetu wanachokifanya. Wachezaji wa nchi za wenzetu watu wanaandaliwa kimichezo. Sisi bado upatikanaji wa wachezaji wetu bado umekuwa ni hafifu. Hatuna zile tunasema shule za kimichezo. Hiyo ni sababu moja, tena ni sababu kubwa zaidi niseme. Kwa sababu tusipepese macho. Kwa sababu sisi tunataka kufikia mafanikio, lakini wakati hatujaandaa hayo mafanikio. Kwa hiyo lazima tujiandae ili tuweze kwa nini kwenda kukompea na wenzetu. Wenzetu yani wanachokifanya wametoka kwenye hatua moja na kwenda kwenye hatua zingine. Leo hii sisi bado tuna yani formula ya upatikanaji wa wachezaji wetu bado imekuwa ni ile ya kizamani. Kwa mfano, mtu anakuja kuonekana anacheza mpira na kupata jina na kutambulika na anafahamika kuwa ni fulani, lakini hatujui background yake ilikuwaje. Tunakuja kumjua tu ni fulani huyo anacheza mpira leo, lakini je, background yake ilikuwaje?
Yaani unazungumzia maisha yake ya kisoka
Yalikuwaje huko alikotokea? Kwa hiyo hata hao wenzetu ambao tunaweza kusema wachezaji wa kigeni wakija hapa, wengi wao ukiwafuatilia walikotokea, unaambiwa alikuwa alipitia sehemu fulani, alipitia sehemu fulani. Kwenye hivyo vyote ni vyuo vya nini, vya soka au shule za soka. Sasa sisi kwetu bado tunasema wachezaji wetu wanapatikana kwenye njia ambazo au kwa maandalizi ambayo tunasema bado ni local. Yani kienyeji. Yani ni yule tu ambayo akatokea kwao, ndio kama vile amecheza cheza mchangani akaonekana, ndio kama vile akapata tu udhamini fulani akaletwa sehemu fulani akacheza mechi mbili tatu, ndio ile umekuja kumkuta. Lakini ni lazima mchezaji aandaliwe tangu akiwa mdogo kwenye shule za soka, ndipo na sisi tutafikia pahala tutaanza kukompea na wenzetu wanaokuja kucheza kwenye nchi yetu.
na kupata timu ya taifa iliyo bora kwa kuandaa wachezaji bado wakiwa wadogo. Unadhani ambacho kifanyike ni kuandaa kuanzia wako chini? Hicho ndo kiende kufanyika.
Yani kati ya vitu ambavyo tunasema ilikuwa tuwekeze nguvu nyingi ni huko. Kwa sababu hebu kwenye swala la kawaida tu, katika hali ya kawaida tuache tu tuseme yale maneno tu ya kusema ya mtaani. Hivi tujiulize, ikiwa tu nchi hii soka kubwa tunaliona kwa Yanga na Simba, si ndio?
Ukiacha Yanga na Simba, wengine ni watu gani? Sana sana anakuja Azam. Je, hao vinara ambao tunawaangalia kwa macho makubwa, jicho kubwa tunaliangalia kwa Yanga na Simba, wao wenyewe wana mfumo wa shule za soka? Hao Yanga na Simba wana mfumo wa shule za soka?
Katika mashindano ya timu za vijana ambayo yamefanyika hivi karibuni, sasa hivi yameshatamatika. Tunaona timu zilizofanya vizuri ni Mtibwa pamoja na Azam, ndio timu ambazo zimefanya vizuri na zinaonekana kwenye uwekezaji wake kwa vijana zenyewe zimeshapiga hatua kuliko Simba na Yanga. Hapo ndo ulipokuwa unapaongelea kwamba kuna makosa.
Hao ndio vioo tunasema katika jamii, si ndio vioo vyetu Yanga na Simba? Sasa jamii ya kisoka ya Kitanzania. Sasa hao wenyewe bado ndio watu ambao tunasema, yani nitumie lugha tu yani ya mtaa mtaa. Hao ndio makanjanja.
Ndio maana ya mtaa wa soka kanjanja.
Hao ndio makanjanja, hao ndio wanadumaza soka letu. Kati ya watu ambao walitakiwa wawekewe nguvu kubwa na kuangaliwa, wao ndio walitakiwa waangaliwe. Je, mna mfumo wa kulea watoto katika michezo? Hata hao tunaosema ambao wanaweza kaletwa pale kwao wakaja wakasema ndio timu za vijana, ukiwafuatilia kwa undani hawana malezi nao. Ni watu tu ambao wanaochukuliwa huko mtaani wanakuja kukusanywa, baadaye ndio wanaitwa timu yao ni B au timu ya vijana. Lakini hawana malezi nao. Ya, huo ndio ukweli. Tuseme tu ukweli ili kubainisha hayo. Na ili wanasema tukisema ukweli tuponye, kama ni maendeleo ya soka tuyaponye. Ya, kama ni kweli tunataka kufikia kwenye soka la mafanikio, ni lazima tuwekeze. Na hasa hao vinara waache huo ukanjanja. Ya, ile kwenda kutafuta watoto mtaani ambao unaweza kukuta hawana malezi yote, wanatafutwa tu kule from nowhere, ndio kama vile wanaletwa.
Wenyewe wanachokifanya ni kwamba wachezaji wanatoka katika timu nyingine, watazalishwa kwenye timu nyingine, wenyewe wanachomoa chomoa tu. Wanachomoa chomoa.
Sasa sio mfumo huo, kwa sababu kama wao ndio vinara wa soka la nchi hii, wao lazima wawe na academy za michezo. Mbona Azam ameweza? Yeah. Ukienda kwake ukiuliza, ana shule za michezo za watoto zipo, tunaona. Yeah. Na wako ambao tunasema mazao yao tumewaona wametokea hapo, lakini hao Yanga na Simba ambao mimi nawaita makanjanja, hao ni makanjanja wa soka letu na ndio wanadumaza soka letu kwa upande mwingine, japo tunaona kwa huku nje tunaona mafanikio, lakini kwa undani wale ndio wanadumaza soka letu, kwa sababu wao ndio walitakiwa waweke nguvu kubwa ili iweze soka la nchi liweze kuinuka. Lakini kama yule kioo amekuwa mjanja mjanja, ukitegemea kuna matokeo mazuri tutakayopata? Hapana. Ndio kama vile tunavyoona leo hii, leo wamevuka mipaka, wao ndio wenye nguvu kubwa ya usajili. Wenye nguvu kubwa ya usajili ndio wanaenda kuchukua wachezaji nje ya nchi, ndio wanakuja kuonyesha utofauti ya wachezaji wa wenzetu na wa ndani ya nchi yetu. Hao ndio wenye uwezo wa kiuchumi. Haya, hizo vilabu vingine visivyokuwa na uwezo wa kiuchumi wanafanyaje? Bado tuna changamoto. Hapa ndipo tunapoona changamoto ilipo. Kwa hiyo ile swala la au tuseme utofauti ya wachezaji wa kigeni na wachezaji wa ndani unakuja kuonekana ni baada ya kuonekana sasa sisi hatujajiwekeza kwenye michezo. Ya, hiyo ndio tofauti, na hilo ndio jibu linapatikana hapo. Wachezaji wetu sisi bado mfumo wao wa upatikanaji bado uko duni. Kwa sababu ukiwaweka pamoja mtu ambaye amepata training ya soka tangu akiwa mdogo na mtu ambaye amekulia kwenye soka tu la from nowhere, hawawezi kucompare. Hawawezi kucompare. Huo ndio ukweli, tuache masiara. Huo hawezi kucompare. Huo ndio ukweli.
Katika soka la kisasa waingii kabisa.
Hawezi kuingia, na ndio maana tunaona muda mwingi kwa nini huwa tunaferi. Leo hii ngoja nikupe mfano, twende mbali zaidi. Leo hii kuna muda inafikia pahala tunaokosoa hata wale wanaokuja kucheza ndani, kwa mfano national team. Kwa mfano sisi tunaweza kusema tegemeo letu kubwa tutamwangalia Samatta. Ndio ambaye tunasema kimekuwa kioo chetu. Haya, tutamwangalia mwingine nani? Tutamwangalia Msuva. Lakini Unakuta kwa mfano wanacheza na Kongo, kwa mfano tuchukue Kongo, wanaweza katoka wachezaji wao wa national team kutoka Ulaya, ambao hao waliokuja kucheza kwetu Tanzania huwezi kumkuta hata mmoja. Yeah. Na wanakuja kweli wanacheza mpira na wanapata matokeo. Ukifuatilia feedback yao ni kweli ni watu ambao wengine wamekuwa kwenye academy za soka nchi tofauti tofauti. Yeah. Kwa hiyo ni watu ambao wameandaliwa kwenye kizazi cha soka ukilinganisha na sisi. Leo hii sisi wote tunalalamika. Oh, kwa mfano tunasema Samatta tusaidii. Lakini je, Samatta ni mmoja. Ukifuatilia Kongo wenye kizazi cha soka chenye kufundishika tangu wakiwa wadogo. Sisi tuna mmoja ambaye tunasema alikulia siku ile Rolling Stone, kama sitakosea, sijui kama ni sahihi, kama nimekosea okay. Lakini tunasema bado ni mtu ambayo leo hii tunataka tubadilishe bahari, tumeenda na pipa moja la maji. Sasa inawezekanaje tukabadilisha bahari na pipa moja la maji? Hiyo haiwezekani. Kwa hiyo bado tunakuja na lawama, hapana Samatta tusaidie, hapana. Bado sisi uwekezaji wetu au wachezaji wetu bado wako dhaifu kukompea na wenzetu. Ya. Kwa hiyo sisi ni lazima tuandae watu tukiwa kuanzia wadogo, alafu ndipo tuende kukompea na watu na tutapata majibu. Majibu lazima yapatikane. Ya. Lakini tuache ule ukanjanja.
Ukanjanja
Iwe national team, iwe ni vilabu. Kwa mfano leo tunasema ameweka tu Mayele. Mayele, Mayele, Mayele sawa. Hata tumesema kuna muda umevutana hata na Ntibazonkiza kwenye ufungaji bora. Lakini je, hawa watu ni wa kwetu?
sio wa kwetu.
Ni wachezaji wa kigeni pia. Sasa bado sisi ile itufundishe au itupe chachu ya kuona kuwa tuna umuhimu wa kuandaa vijana wetu tangu wakiwa wadogo.
Ili tuitengeneze timu ya taifa iliyo bora.
Ya timu ya taifa, hata vilabu pia vitakuwa na wachezaji wa perform nzuri. Ya leo hii mpaka tunakuja kuvutana wachezaji wao wangapi wa kigeni kwenye timu zetu. Wachezaji wetu bado uwezo wao ni mdogo. Huwezi yani unasema huwezi kumchukia mtu mwenye akili na ikakufanya na wewe ukawa na akili. Hapana. Dawa yake au suluhu yake ni yule mwenye akili, unatakiwa ujifunze kwake. Sasa hilo sisi ndio tunatakiwa tufanye. Lakini hatuwezi kusema tuweke limit ya wachezaji ambao wa kigeni wawe wangapi. Lakini je, wachezaji wenyewe sisi tunao? Timu zetu tunasema zinawekeza kwenye Yanga na Simba ndio kioo au vinara. Wanawekeza wachezaji ambao hawana quality hiyo.
Hawawezi kubali. Hawawezi kubali.
Sasa kama hawawezi kubali, kipi kifanyike?
Hapo ndo niambie kipi kifanyike. Na kusikiliza wewe.
Sio yani nimekuambia tangu mwanzo ni lazima uwekezaji ufanyike kuanzia hatua za awali.
Sawa, umelizungumzia sana swala la uwekezaji. Vipi kuhusu miundombinu ya kisoka? Tunazungumzia viwanja. Unaona kwenye eneo hilo tuko vizuri?
Swala la miundombinu kwa kweli ni bado, na lenyewe ni bado. Tuache uongo. Hivi tuulize tu au tuulizane, tukiacha ule ukanjanja, ni mikoa mingapi ambayo ina viwanja tu vile ambavyo vyenye hadhi vya kuchezesha, yani vya kuchezea mpira, pichi nzuri ya kuchezea mpira ni mikoa mingapi? Kwa sababu leo hii mwisho wa siku unakuta ndo kama vile tuna CCM si Kirumba, si tuna, lakini hali yake huo uwanja ukoje?
Ni kila siku vinafungiwa.
Ndio iko hivyo. Sasa kama vinafungiwa havina hadhi hiyo, sasa ili viweze kuwa na hadhi hiyo ni tunapaswa sasa uwekezaji wa, kama tunawekeza kwa watoto wacheze mpira au wachezaji wakiwa wadogo, hata maandalizi ya viwanja pia yafanyike. Mimi nafikiria kupitia serikali, kupitia Wizara ya Michezo, serikali ina mkono mkubwa sana. Serikali ina mkono mkubwa sana. Kwa sababu hata serikali akisema nataka nimpate mwekezaji wa kuwekeza viwanja, kila mkoa kuwe na viwanja hata viwili. Kila kuwe na viwanja viwili, serikali hiyo inaweza. Si ndio mwenye mkono mkubwa? Yeah. Tukiacha hao hivyo vilabu vingi bado ni dhaifu. Kwa sababu kama unavyoona hizo timu zingine mpaka zinafikia pahala zinafanya kuchangiwa na wapenzi. Sasa Kuna mpira unaweza kachangiwa na wapenzi alafu hiyo timu ikapata mafanikio. Tuache uongo. Uwekezaji mkubwa serikali wanatakiwa wafanye kupitia Wizara ya Michezo. Kama vilabu vinahusika kutengeneza academy za michezo ya shule za watoto wadogo za michezo, serikali inaweza kafanya hilo. Hata vilabu binafsi pia, taasisi binafsi kama vilabu vikubwa na vidogo vinaweza kafanya hilo. Lakini kikubwa changamoto tuliokuwa nayo kama tulivyoanza kuongelea kwenye maongezi yetu, ili tuweze kufanikiwa, tuache ukanjanja. Ule ujanja ujanja ufanye nini? Ehe, tuuache. Yani tuingie kweli kwa miguu yote miwili, kuwa kama tunataka kufikia maendeleo ya kimichezo, vile vyote vinavyohitajika kwenye michezo ni lazima tufanye nini? Tuzingatie. Ya. Hakuna mafanikio yaliyo rahisi ambayo hayana gharama, hayapo duniani. Au shortcut ya maisha haipo. Yani kila kizuri kilichopo kilikuwa na maandalizi pia. Ya. Tuendelee.
Haya bwana, mzee wetu hapa ametupitisha vizuri katika eneo hilo na mjadala wetu ulikuwa umenoga kweli kweli. Lakini tunawapa nafasi pia na wachambuzi wengine kutoka hapa mtaani kuweza kutueleza katika mada hii wenyewe wanaiongeleaje. Karibu sana kaka.
Mimi nataka niulize.
Sema naomba nikufate huko huko. Au wewe ndo unataka unifuate? Karibu sana mtaa wa soka.
Mimi nataka niulize.
Kabla hujauliza ungejitambulisha jina lako.
Kwa jina anaitwa Abubakar Sanogo. Mimi nataka niulize, TFF inasemekana alianzisha akademi yake. Alianzisha akademi yake ambao mchezaji mmoja hapo anevuma ni huyu mmoja, ni Thomas Ulimwengu. Wale wengine wako wapi?
Ambao wanatokea katika hiyo academy.
Wanatokea kwenye akademi.
Hilo swali moja kwa moja linaenda kwa TFF.
Ndio hivyo tunataka tujue, kwa sababu ukisema hivyo tupunguze wachezaji wa kigeni afu tena wa kwetu sijui wafanyaje hiyo, kwa sababu wao wenyewe chama cha mpira tayari kishafeli.
Ndio.
Chama cha mpira kishafeli kutokana na nini? Yeye alianzisha academy kuhusu wachezaji wa ndani. Akademi yake hadi leo haijulikani na maendeleo gani, wachezaji wanafanya nini. Ya useme kama wamepotezewa. Kwa swala kusema wachezaji wa ndani sijui wanavuma, wa nje wanavuma kuliko wa ndani, watavuma sasa kutokana kwa sababu baba mwenyewe wa mpira huu kashafeli. Alianzisha kitu kafeli. Sasa watoto wataweza kweli?
Sasa ambacho kifanyike ni nini?
Sababu ambacho kifanyike ni nini? Ndo kama hivyo, wafatwe vilabu hivi Simba na Yanga wagewe fungu, waweke academy. Langu kusema wao wenyewe kwa wenyewe hajiwezi.
Simba na Yanga tu. Kwa hiyo ligi yetu tutahitaji kuwa ni bora, alafu Simba na Yanga tu ndo wapewe fursa hiyo. Timu nyingine ziachwe. Alafu tunataja ligi yetu kuwa ni bora.
Ndo mama, hata ukisema 2010 Hispania anachukua World Cup, wachezaji wengi walitoka Barcelona. Kutokana na nini? Ndo alikuwa yupo juu yeye kuliko timu yoyote.
Ndio.
Kwa hiyo kwanza tunamwangalia yule ambaye anatazamwa na watu wote. Uwezo ukachukua hela zako ukapeleka Mashujaa awe na academy, uongo. Huo ni uongo wa dhahiri kabisa. Uwezo kuchukua hela yako uipeleke sijui KMC aweke academy, uongo. Uwezo kuchukua hela yako uende sijui umpelekee nani huyu sijui Geita, uongo. Yaani ni kufeli. Lakini kwa tuangalie hawa wawili watatupeleka wapi? Na dunia nzima katika soka wanaoangalia kwanza majiant. Aangaliwi mtoto wa chini kuhusu academy, anaangaliwa giant atasaidia vipi katika nchi, katika soka. Hakuna nchi yote eti anaangaliwa, hata huko kwa wenzetu. Uwezo kukaa Hispania eti anamwangalia Espanyol, sio anamwangalia Sevilla kuhusu soka la Hispania, huo uongo. Na kama unakumbuka mwaka jana tu tulikuwa tunao, ilikuwa mwaka juzi kitu kama hivyo. Kuna Barcelona mchezaji wao Fuad aliumia, wakagawa usajili wa dharura kutokana na ujante aliokuwa nao. Ndio ilivyo hivyo. Sasa ukisema kwamba tuangalie timu mbili hizo kwa sababu ndo anaojiweza, ndo wenye ushawishi katika soka hapa Tanzania. Lakini ukisema uchukue hela yako uipeleke Mashujaa, uipeleke KMC, uipeleke sijui Namungo, huo uongo.
Na kwanza hakuna mchezaji ambaye Mtanzania anayependa kucheza vilabu vya nje vya huko mikoani tofauti na Simba na Yanga. Kajitahidi kidogo Azam
Unamaanisha kuwa malengo ya wachezaji wetu ni kufika Simba na Yanga.
na Yanga.
Ina maana kwamba hapa na swali lingine. Nadhani unachokiwaza hapo kwa malengo yao ni kufika Simba na Yanga. Kwa hiyo wenyewe wakifika Simba na Yanga wanaona tayari tumeshafanikiwa. Yaani haiwezi tukaongeza juhudi tena tukafika mbali zaidi. Kwa hiyo tukifika Simba na Yanga tunabweteka. Ama unasemaje?
Hiyo ndo ilivyo. Hiyo ndo ilivyo. Na mtu aseme mimi nifike Simba na Yanga hata nikiacha mpira niwe na maisha kwanza wachezaji wa kwetu wana kitu hiki kimoja.
Kwa hiyo
Niteke nicheze Simba na Yanga niwe na maisha mazuri, so niendelee kimpira. Hilo la kwanza. Hakuna mchezaji wa Bongo etafikiria mimi nicheze, mimi nionyeshe hapa Mashujaa, nionyeshe KMC ili nipate kuonekana, niende Simba na Yanga nitengeneze maisha mazuri. So atoke nje ya Tanzania.
Tunamuona Samatta ametoka.
Samatta tuliona msimamo wake.
Ametoka. Msuva pia.
Subiri, tuliona msimamo wake kabla kuja Simba. Samatta alikuwa na misimamo yake. Aliwaambia kabisa Simba mimi sichezi hadi mnipe kitu fulani. Kaigomea Simba huyo. Ina maana ana msimamo. Alisema kabisa mlinedi 1 2 3 hamjanipa mimi siji kucheza. Wewe unaweza kujua kwanza, ukijua una msimamo, timu katoka nayo ligi daraja la kwanza, kapandisha timu Simba amemchukua kaigomea kutokana na usajili ulikuwa akajanja. Akawaambia kabisa mimi sichezi hadi mnilipe maslahi yangu. Kawagomea. Kwagomea walivyompa tu tumeona nia alikuwa nayo, kacheza miezi 6 tu hapa Tanzania huyo, kwa sababu yule alikuwa na nia. Huyo alikuwa na nia. Lakini wengine wote hao unaona wewe wote hawa bila Simba na Yanga naona hajacheza mpira. Lakini kumbe kuna kutoka nje ya Simba na Yanga. Kuna kutoka nje ya Simba na Yanga. Na hata ukisema hizo akademi sijui Azam, Mtibwa nini, hata wenyewe tuangalie under 20 ameisha juzi tu hapa. Mshambuliaji yule Makambo, Asmani Makambo hataonekana tena ule.
Una uhakika kuwa hataonekana?
Tupo hapa, utarudi tena. Tutarudi tena hapa.
Kwa nini unasema hivyo?
Vizuri sana. Unafikiri kwa hesabu ya haraka Sikufukuzi, mimi nimekwambia utarudi tena, unasema huyu fulani aliongea.
Au unanifukuza?
Huyu Asmani Makambo sikawika kule, na mchezaji sio mbaya, ni mzuri. Kuna Asmani Makambo na Kachwele. Wachezaji wazuri. Lakini vile vilabu vinawaangalia wale. Tutakaa tunaangalia kama Azam tayari washamsajili mchezaji forward kutoka nje ya nchi. Ina maana Kachwele hana namba tena. Mtibwa
Hiyo si ina maana ya kuongeza competition, yani ushindani.
kuongeza nini?
Kuongeza ushindani, yani kwamba usichukulie wewe ni mchezaji wa ndani umefika pale ndo nafasi ni ya kwako tu. Mpira uchezi mwenyewe. Unakuja kushindana na wenzako, umshawishi kocha uweze kupangwa katika michezo.
Sijakataa kuongeza ushindani, lakini tuangalie wale wataonekana kweli. Hivi vile vilabu vinawategemea wale katika ligi kuu? Vinawategemea? Hawategemei. Huo ndo kweli halisi. Yaani wale pale ndio imeishia pale pale. Akademi yani pale ndio ishaisha, na miaka 20 washatimiza, mwakani waoni tena.
Wewe unadhani labda kwa wale vijana kwenda katika timu hiyo wamekosea sana, bora wangebaki pale walipokuwepo?
Vijana bado hapo pale pale. Ila ninachosemea mimi ndo washamaliza. Hamna mtu anawatolea macho. Kwanza kwa Tanzania hivi vilabu mama hawaangalii sana wachezaji washambuliaji wa ndani, mabeki wa ndani, wao wanaangalia nje. Tayari tushafeli, academy itatoka wapi hapo? Hakuna academy tena. Haya sawa, hivi vilabu vishafeli. TFF wenyewe academy yenu vipi? Inaendeleaje? Kuna mtu kishaye kuoji kama TFF academy yake inaendeleaje? Hakuna hata mmoja wale kuoji. Hakuna, lakini walikuwa na academy, kuna hadi hosteli. Hosteli sio za kulala viongozi, hosteli zile ni za kulala wachezaji wadogo. Jamali Malinzi alikuja na nanu yake ile inaitwa, akanatembea mikoani kutafuta wachezaji. Jamali Malinzi ilikuwa ndoa hadi sasa hivi katika ile ule mpango alopatikana huyu Saidi Makapu tu. Ina maana kutembea mikoa yote mchezaji mmoja tu Saidi Makapu. Na maana hapo ndo tunapofeli sisi. Na wao wachezaji wanakatishwa tamaa na viongozi 10% nyingi. Mtu mpira anajua, Anaambiwa kabisa hapa sikusajili hadi hata kama mtoto ana miaka 12, 10 na ngapi, anaambiwa kabisa kamwambie mzazi wako alete hela hapa ndo unaingia humu ndani. Bila hela humu uingii. Huo ni ukweli halisi.
Hayo ndo mambo yanayoendelea kwenye soka letu.
Hiyo ipo, sio ya kuficha, hiyo ipo. Kwamba hakuna hela hapa uingii ndani ya hii academy. Sasa unafikiri kutakuwa tena kizazi kitakuwepo tena cha mpira? Hakitokuwepo. Walovuma ndo ashavuma, walofeli ndo ashafeli. Toa hela ucheze.
Kwa hayo yote ambayo umeyazungumza hapo, tuishie hapo hapo ama tunafanyaje ili kurekebisha huko mbele kizazi cha mpira kiwe?
Hapo ndo tutafanikiwa katika hilo. Mimi wa kweli wako tayari kuwa na ukweli? Hawapo tayari viongozi wa soka la Tanzania, ndio kweli halisi.
Kwa hiyo tuachane nayo tu, tuendelee kuwa kanjanja kama mchambuzi wangu hapa alivyosema.
Au kanjanja huwezi kuisha hapa Tanzania kwa sababu sisi ni makanjanja.
Tutaendelea kisoka kweli?
Hatuwezi kuendelea. Kisoka hatuwezi kuendelea. Ukisema hata wachezaji wa nje ambao walioitwa sijui kutoka huko kuja kucheza hapa, au yani hao wanafosiwa tu, huo ndio kweli halisi. Hao wanafosiwa tu huko tayari washafeli ndo analetwa huku. Kuja waliletwa wachezaji kibao huku kutoka nje huku pia nao wanafeli. Ina maana kutokana na mpango wetu sisi ujanja ujanja. Na mtoto anayejiona anajua mpira hawezi kuja kucheza tena hapa, hata kama Mtanzania hawezi kukubali kuja kucheza hapa. Bora abakie huko huko acheze huko. Akishamaliza ndo anakuja baadaye mzee ndo anakuja huku. Mfano mzuri Kaliungala alikuwa na kipaji kizuri, kwa nini tulimpoteza? Na yeye ninasemekana Mtanzania na kaonyesha mpira mzuri, mimi sija kumuona ila watu wanavyomuelezea alikuwa mchezaji mzuri. Shaelewa. Kama mimi nilimuona ila mwishoni mwishoni anasema alikuwa mchezaji mzuri na Mtanzania, kwa nini hajacheza kwenye soka la Bongo? Kwa sababu ya ukajanja kama alivyosema mwenzangu. Lakini tukiwa kweli timu tunapata. Yaani ndio kweli, tukiwa kweli timu tunapata. Na hapo hapo unaposemea wewe katika hiyo chama chetu cha mpira. Chama chetu cha mpira nao kuna utimu mwingi.
Huo ukweli wenyewe wewe unaupinga, unasema ukweli hauwezi ukawepo. Sasa ukweli unaotaka kusema ni ukweli upi?
Pale katika chama chetu cha mpira utimu mwingi.
Timu gani huo?
Sinajulikana usipokuwa timu uongozi ile uongozi chama cha mpira. Hiyo inajulikana.
Inajulikana, ndio inabidi utuambie sasa.
Sasa hiyo sinajulikana kabisa, so haina haja ya kuambia na kati inaonekana. Akitoka huyu Kulwa anaingia Doto, akitoka Doto anaingia Kulwa. Unavyo kuna kwenda.
Yaani akiwa Azam anakuja na wa Singida Fountain Gate.
Azam sio Kulwa na Doto, Kulwa Doto hapa anajulikana.
Unamaanisha nini? Nyekundu na njano ama?
Hiyo sola kuficha. Sasa unaficha nini? Kulwa na Doto akiongozana kuja, unafikiri kuna kuendelea? Yaani labda atokee mtu hapa sijui nisemaje, na haiwezi kutokea kwamba mtu ana mapenzi na hizo timu. Ndio soka, yani soka la Bongo kuendelea. Sijui labda baadaye nchi ifanye hivi, yani dunia ifanye hivi, wafufuliwe wengine.
Haya bwana mchambuzi wetu naye pia anasema soka la Bongo labda nchi ifanywe hivi. Sijajua anamaanisha nini. Tuko hapa Kinondoni Moscow, bado tunazungumza na wanamichezo yale ya kimichezo. Mimi naitwa Dickson George, naendelea kuwa nasi hapa, bado tuna wanamichezo wa kuzungumza nao. Hapa pia kuna mchambuzi mwingine kutoka hapa mtaani hapa maeneo ya Kinondoni Moscow, naye ana yale ya kuzungumzia kuhusu mada yetu ambayo tulikuwa tunaijadili hapa. Karibu sana kaka.
Mimi naitwa Charles Richard nikiwa hapa Moscow. Kuhusu
Kwa nini wachezaji wengi wa ndani hawaonyeshi kiwango kizuri zaidi ya wachezaji wa nje?
mimi naona kwa maoni yangu wachezaji wa ndani wanaonesha kiwango. Sema sasa hivi naona kama wachambuzi wenyewe ndio wamebadilika. Kutokana na nini? Watu wanaona wa ndani kwamba hawafanyi vizuri, inategemeana unalinganisha na wapi. Sababu ukizungumza wachezaji wa ndani, mimi ninavyoamini na ninavyoangalia wachezaji wa ndani wanacheza vizuri tu, ila watu wanalinganisha sana na Ulaya. Asilimia kubwa wachambuzi wengi umekimbilia kwamba Ulaya, lakini kwa humu ndani wanafanya vizuri, na inategemeana wewe unalinganisha na wapi.
Katika msimu ambao umetamatika wa 2022 2023 tunaangalia wachezaji ambao wameonyesha kiwango kizuri zaidi ni wachezaji wa nje. Katika tuzo za ligi wachezaji wengi wa nje ndio wamechukua tuzo nyingi. Wafungaji bora nadhani umeona kati ya Mayele na Saido Ntibazonkiza ndio wamegombania kiatu kile. Hatuonyeshi performance nzuri kwa wachezaji wa ndani kama ilivyokuwa kwa George Mpole msimu uliotamatika wa juzi, ndo alikuja kutuibua kidedea. Lakini sasa hivi tumefeli kuibua vipaji vya ndani kuonyesha kiwango kizuri zaidi. Angalia wachezaji ambao wanaenda nje, wanashiriki ligi za nje huko kubwa, ambao wanatokea hapa ndani ni wachache sana. Ama mimi nasema uongo?
Sio uongo, lakini kwa kuzungumza kwamba wachezaji wa ndani hawafanyi vizuri, wanafanya vizuri. Sema tu tatizo ni kwamba sasa hivi hii ligi yetu ni ligi ya biashara, sawa?
Wanafanya vizuri, lakini wanaweza unaweza kuwalinganisha na wachezaji wa nje ambao wanaingia kwenye ligi yetu jinsi wanavyocheza.
Ndio maana pale nikakwambia hivi inategemea unalinganisha na nani. Kwa mfano, mwaka jana mchezaji bora alikuwa ni nani? Ni Mpole, ni Mtanzania, si ndio? Ilikuwa mwaka juzi.
Msimu juzi ule. Tuongelee msimu. Msimu umeshakwisha. Tunaenda msimu mwingine.
2021 22 ilikuwa ni Mpole.
Yeah.
22 23 ndio amekuwa Saido au ni wageni. Lakini sasa tunakuja kuangalia sasa hivi hapo unapozungumzia unazungumzia ushambuliaji, sawa? Ushambuliaji umekuwa ni janga kwa dunia nzima. Washambuliaji, na ndio maana ni yani unakuta sasa hivi angalia hata dunia inavyoendelea kwenye usajili. Yani imekuwa ni issue usajili nani mastreka. Mastreka wamekuwa ni ghali sana hata ukienda Uingereza, sababu asilimia kubwa Tanzania wengi tunachukua wapi Uingereza? Uingereza mpaka sasa hivi ukimwangalia kwamba nani striker wa Uingereza nani? Sawa? Utakuta ni wageni. Hata ukienda Uingereza. Ukienda Spain utakuta ni wageni. Sawa? Kwa hiyo sasa hivi nani striker wamekuwa ni wachache, ni wachache sana. Ila kwa hapa ukiangalia mabeki tumefanya vizuri, viungo tumefanya vizuri, si ndio? Ila shida imekuwa kwenye nini? Hilo ni janga la dunia nzima, mkiamua kwamba mchambue. Lakini ukizungumza kwa mfano mastreka Simba na Yanga na Azam au wanaangalia kwa mfano unapokwenda Kongo unachukua ile krimu, yani ni afadhali. Sio kwamba Kongo kwamba wale wao na wao wabovu wamo, ila kwa kuwa unachambua kilicho bora unakileta kwako, sawa. Ila humu kuna ukienda ukalinganisha Kongo, ukalinganisha Zambia, ukaleta na wachezaji wetu hapa Tanzania, bado Tanzania humu wako vizuri tu, ila kwa kuwa unachagua mmoja unawaleta kati ya watu 20, yule mmoja lazima uweze kuchukua mbovu, unachukua aliye bora, sawa. Kwa hiyo watu wanapozungumza kama Tanzania sisi kwa nini hatuzalishi, na waga nasikia tu wachambuzi wengi wanapenda kuchambua hivyo kwamba tunazalisha, ila sema sasa asilimia kubwa watu wanaangalia Simba na Yanga. Hiyo ndio imekuwa krimu yetu ya nini? Ulinganisho ni Simba na Yanga tu. Lakini ukija kuangalia striker, yani wafungaji mara nyingi ili ni janga la dunia nzima, tofauti na miaka ya nyuma. Miaka ya nyuma ulikuwa unajua kabisa huyu fulani, huyu fulani, lakini sasa hivi imekuwa ni kwa mfano Uingereza, ukienda hata klabu ya Arsenal, striker nani? Umpati yule sasa ni striker, hata hapo kija sana cheza, ile sio striker, ana magoli mangapi? Sawa, hiyo imekuwa ni janga. Hata ukienda pale Manchester, striker ni nani? Klabu kubwa kabisa yeye.
Seka Manchester. Kwa nini wewe unaona ni nani pale?
Ndio tunaongea, tunaulizana. Nyie si wachambuzi, tunaulizana. Mimi ni mtu tu. Yaani
Wewe ni mchambuzi wa mtaani leo kutoka mtaa wa soka hapa.
sawa. Mara nyingi natetea soka la Bongo, si ndio? Watu wanapopenda kuliponda, ujue mara nyingi watu wameelekeza sana mbele, sababu sasa hivi kila kitu kikitokea mtandaoni wanataka wakilinganishe, sawa? Sasa tunazungumza striker wa Manchester ni nani mpaka ligi imeisha. Striker Manchester wana striker, lakini magoli yanapatikana, sawa? Kwa hiyo hata hapa Bongo wachezaji wapo tena wazuri tu, ila watu wanapenda kulinganisha. Alafu kuna wengine wanapenda kuuliza mbona wabongo hawatoki? Kwa ukanda wetu hapa Bongo hapa, hii ligi inalipa. Huwezi kutoka kama Ilmadi mimi nimetoka naenda Burundi. Yaani hapa kwa mfano Afrika Mashariki hapa kwetu ndo kama Ulaya ya wao. Wao wenyewe wakifika hapa wanajua hapa ndo tumefika na mafanikio. Huwezi kumwambia Mtanzania aende Kenya, huwezi kumwambia Mtanzania aende Burundi. Yaani Mtanzania akienda Burundi, akienda Uganda, akienda Rwanda amefeli. Ila wa Uganda wa Burundi akifika hapa, hapa wao ndio chimbo lao. Ushanielewa? Hata Mtanzania akitoka hapa kaenda Kongo, nje ya Mazembe amefeli. Simpola ameenda kule. Lakini bado nani anamhesabu Mtanzania kwamba Mpola amepiga hatua? Usishangae kuona amerudi hapa. Sababu lakini Wakongo wakija hapa, wao wanaona ni mafanikio na ndio maana wanajitoa. Na pesa hapa inalipa. Ndio maana unakuta hata wa South ligi ya South inalipa. Huwezi kukuta Msauzi Kwamba nakuja Tanzania natafuta maisha, haiwezekani. Ila Mtanzania akienda South amepiga hatua. Kwa hiyo tunaachana hapo. Sawa? Afrika Mashariki, Tanzania sisi ni kitovu cha mafanikio kwa soka letu. Afrika Mashariki na Kati tuweke kabisa, sawa? Kwa hiyo watu wasipende wanaponda wa Tanzania, sio kweli. Ila tu inategemea unalinganisha na wapi. Hili janga la mastreka, yani wafungaji, ni dunia nzima. Tusijifungie ndani tu. Sababu hata tukiangalia Ulaya hamna striker.
Kwa ligi yetu unavyoiona kwa msimu ambao umetamatika, tumefanikiwa kuzalisha wachezaji wengi wazuri
Sijajua wewe unakuwa umesimamia upande gani? Kwa wazao au kwa ligi yenyewe?
Kwa ligi yote, yani wazawa, nazungumzia wazawa. Unaona tumezalisha wazawa wenye viwango vizuri ambao tunaenda kutengeneza timu ya taifa iliyo bora.
Tumefanikiwa sababu kwanza tukianza kuangalia, tunaangalia kwenye kikosi bora cha ligi msimu uliopita, si ndio? Tunaangalia Watanzania wangapi wameingia. Sawa, tumepata mchezaji bora wa ligi ni Mtanzania, si ndio? Kiungo bora ameingia nani? Kwenye kikosi wa Tanzania wameingia kama wangapi? Kwanza ni wengi walioingia kwenye kikosi bora cha ligi.
Unazungumzia kikosi bora.
Hicho ndio kinaona kama tumefanyaje? Sababu wale walioingia kwenye kikosi bora cha ligi nzima lazima timu ya taifa na waita wale. Tumefanya vizuri.
Tumefanya vizuri. Asante sana.
Asante.
Bwana, sisi tunafikia tamati hapa kutoka Kinondoni Moscow. Mimi jina langu ni Dickson George. Nadhani wachambuzi wamezungumza mengi sana tena kwa uzuri zaidi hapa Kinondoni Moscow. Sisi hatuna la ziada kutoka Mafoto Media. Kwa niaba ya kameramani Medadius Mandoro na crew nzima ya Mafoto Media ambayo imeshiriki leo mtaa wa soka hapa Kinondoni Moscow, niseme asante.